Joyce Sime, Anastasia Kesi na Frank Richard wameomba serikali kuhakikisha inachukua hatua kali ya kumnasa chatu huyo ili hofu inayoendelea kutanda katika mtaa huo iweze kuondoka.
Kweli hiyo nyoka yupo na nimeshamuona kwa macho yangu live kabisa. Alikuwa kwenye jiwe pale na akashika kuku. Juzi juzi tena ameshika mbuzi pale pembezoni ya mto. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie jamani, tuko kwenye hatari. Watoto wetu wanatembea kwa uoga. Na sisi wenyewe humo ndani tuko karibu na mtu, anaweza kaingia hata ndani. Ni nyoka mkubwa sana, sio mdogo.
Kwa kweli serikali tusaidie, kwa sababu muda mwingi watoto wanacheza hapa na yule nyoka inavyoonekana na njaa, kwa sababu alikamata siku ile, jana yake akarudi tena, maana samesha gundua kuna mawindo hapa.
Huyo nyoka nimempiga mimi akiwa amekamata mbuzi, na muda ambao alikuwa anakamata mbuzi nilikuwa nimesimama pale pembeni ya hiyo nyumba hiyo. Nyoka ukubwa wake kiukweli naweza nikafananisha na sado, kile kisadolini kile upana wake.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amefika katika eneo hilo ambapo amesema chatu huyo ametafutwa ndani ya siku 2 na askari wa wanyamapori ili aweze kunaswa, lakini bado hajaonekana, huku akiwataka wakazi wa eneo hilo kuendelea kuchukua tahadhari juu ya nyoka huyo aina ya chatu.
Wananchi wawe tayari tu kutoa taarifa pale ambapo wataona yupo, lakini.